Ni Jumatano katika juma la 25 la mwaka. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 6. Yesu aliwaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu, wala fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Na nyumba yoyote mtakayoingia, kaeni humo. Na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbi ya miguuni mwenu kuwa ushuhuda juu yao. Wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali. Neno la Bwana. Mpendwa unayenisikiliza, nimepata simulizi la jinsi ambavyo Yesu anawatuma mitume wake. Kwa kweli, kwa lugha ya mafunzo ya vitendo tungeweza kusema angalipo katika mafunzo kwa mitume wake, Yesu anawapeleka field work, waende wakafundishe, waende wakahubiri, waende wakashughulike, waende katika safari ya kichungaji. Lakini katika namna inayostajabisha tunaona kwamba Yesu anaonekana kuwaondolea vitendea kazi hawa anaowatuma katika kazi. Na hasa hili neno analowaambia, msichukue kitu chochote, msichukue mkate, msichukue fimbo, msichukue mkoba, msichukue fedha, na wala msiwe na kanzu mbili. Nendeni. Maana yake nini? Ndugu zangu katika Kristo, ama kwa hakika fimbo ilikuwa ni ishara ya ulinzi, kujihami kiusalama. Lakini mkoba, fedha ni ishara ya usalama wa kiuchumi. Mkate ni ishara ya usalama wa lishe. Na hivi Yesu anapowatuma anawaambia, msisumbue akili zenu kwa habari ya kujihami sana kiuchumi, kwa habari ya kujihami sana kiusalama, kwa habari ya kujihami sana kwa mahitaji yenu ya ulaji. Lakini jifunzeni kumtegemea Mungu na atakuwa dira ya ushindi wenu. Tunahitaji malazi, tunahitaji mavazi, tunahitaji chakula, tunahitaji usalama wa kiuchumi, ndio fedha. Lakini hasa Yesu anawaambia kwamba hata kama hivi vina umuhimu, lakini msifikiri hata siku moja kwamba kufanikiwa kwenu katika harakati yoyote iliyo njema kutategemea sana ni kwa jinsi gani ninyi mmejihami kiuchumi, ninyi mmejihami kiulinzi, ninyi mmejihami kwa habari ya uvaaji. Na tunaweza kuona pa kwa mahala kazi njema imecheleweshwa sana na watu kwa sababu walikuwa wakihangaika wavae nini. Yesu anatupa dira juu ya yote, the first and foremost, cha kwanza na cha muhimu, tegemezweni na imani yenu katika Mungu. Na mitume walienda wakafanya kazi siku ile, Injili na ripoti, walipoza wagonjwa, walihubiri ufalme wa Mungu, walifundisha wengi. Mungu alibariki huduma yao. Peke yao wao wenyewe, asset yao ya kwanza ilikuwa ni imani yao katika Mungu kupitia jina la Yesu. Na hili ndilo la maana ambalo leo tunahabarishana. Tujifunze na tujitahidi juu ya yote, Yesu atangulie. Peke yao na Mungu, huduma ilikamilika na ikaleta mafanikio mengi. Mpendwa unayenisikiliza, huenda hata leo preoccupation yako kubwa ni nini nitakula?
Pengine linalosumbua akili yako sana leo, future yangu ikoje? What is my security? Na hoji juu ya usalama, na moyo wangu umejawa na mahangaiko juu ya utafutaji wa pesa. Haya yote sio mabaya. We don't like to dodge the issue. Tunahitaji hela, tunahitaji mavazi, tunahitaji hata chakula. Lakini kwa hatua hii ya kwanza, Yesu anataka kutuambia liko lililo kubwa juu ya hivi. Maana Mungu tukiwa naye, yeye ndiye Bwana wa usalama, yeye ndiye Bwana wa shibe, yeye ndiye Bwana wa kujisitiri. Kwa hiyo imani katika Mungu iwe msingi wa yote, na haya mengine hata kama yana umuhimu, ama kwa hakika yasichoshe akili na mioyo kwa gharama ya kupoteza imani kwa Mungu. Tunamwelewa Yesu vizuri sana katika hilo. Wengi wametangatanga sana kuenenda wakihangaika kwa habari ya vitu, wakamsahau Mungu mtoa vitu. Na ndio maana Yesu ameanza kusema msichukue kitu chochote. Msisitizo huo unaweka hoja nzito. Hebu bebeni ukweli huu ndani ya mioyo yenu, imani katika Mungu wenu aliye juu ya vitu vyote na anayetoa vyovyote. Mungu atusaidie uimara wetu wa imani ukatupe usalama na uhakika wa yote, na katu abadani tusimsahau Mungu kwa sababu ya vitu. Lakini tukiwa na Mungu, vitu si jambo la kuongelea. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.